Ukiwa ni mwendelezo wa habari kutokea mahakamani na ripoti ni mwandishi msomi Kolumba Lebabas kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kesi ya pili inayomkabili Lengai Ole Sabaya ikiwa ni kesi namba 27 mkwaju 2021 Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi. Yeye pamoja na wenzake sita leo hii wamepata katika mahakama hii wakituhumiwa na makosa matano ambayo yalielezwa na wakili wa serikali Tresla Gervas. Kabla ya kuwasomea makosa hayo matano, Tresla Gervas alieleza mahakama kwamba wamekamilisha mchakato wa kupata kibali kinachowaruhusu wao kama upande wa jamhuri kuipa nguvu mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha kusikiliza kesi hii ambayo ikiwa ihamishiwe katika mahakama kuu kwa ajili ya kwenda kusikilizwa kutokana na aina ya mashtaka ambayo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wanashtakiwa nayo. Baada ya kupata kibali hicho ambacho kinapewa nguvu na sheria ya makosa ya uhujumu uchumi namba 12 kifungu kidogo cha 3 sura ya 200 ya makosa ya uhujumu uchumi, iliwawezesha upande wa jamhuri kurekebisha au kuomba maombi maalum ambayo yameifanya kesi hii iendelee kubakia katika mahakama hii ya hakimu mkazi. Makosa matano ambayo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita waliosomewa leo hii katika mahakama hii ni haya yafuatayo. Kwanza likiwa ni kuongoza genge la uhalifu na kufanya vitendo vya uhalifu kwa Francis Evaristi Mroso kwa kujipatia milioni 90 kwa ajili ya manufaa yao binafsi. La pili ni kosa la mshtakiwa namba 3 ambaye ni Lengai Ole Sabaya kujihusisha na vitendo vya rushwa maeneo ya Morombo dhidi ya Francis Evaristi Mroso milioni 90 ya Kitanzania alichukua. Lakini cha tatu ni kuchukua shilingi milioni 90 akishirikiana na wenzake hao katika kushinikiza wasitoe taarifa ya kosa la jinai kwa kukwepa kodi. Nne ni matumizi mabaya ya madaraka ambapo inaelezwa tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kwa maeneo ya kwa Mrombo jijini Arusha alitumia nafasi yake ya ukuu wa wilaya kumtishia Francis Evaristi Mroso kwa kumfungulia mashtaka ya ukwepaji kodi. Na tano likiwa ni kosa la mwisho ni wote saba walitakatisha fedha, walijipatia pesa milioni 90 kama zao la kosa la vitendo vya rushwa kwa Francis Evaristi. Baada ya kusomewa maelezo hayo ya makosa na wakili wa serikali Tresla Gervas, watuhumiwa wote saba walikana kuhusika na matukio hayo, na wakili huyu wa serikali Tresla Gervas akaiomba mahakama kutaja tarehe nyingine kwa ajili ya kuendelea kusikiliza shauri hili, ambapo upande wa utetezi ukiongozwa na wakili namba 1 msomi Moses Mauna pamoja na Charles Abraham walikubaliana na hilo na mahakama ikairisha shauri hili hadi tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 ambapo watuhumiwa wote watakuja kusomewa maelezo ya awali. Katika kesi hii Lengai Ole Sabaya yuko na washtakiwa wengine ambayo ni Enoki Mkeni, Watson Mahomange, Johnson Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Mchana pamoja na Nathan Msuya. Kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi Korumba Lebabas na hii ni Global TV. Kwa heri.